Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema kutumia ndege mpya ya kisasa ya mizigo ya Boeing 767-300 inayomilikiwa na kampuni ya ndege ya Air Tanzania kusafirisha shehena ya chanjo zilizotoka India kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kupakia shehena hizo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mmoja kati ya wadau wa usafirishaji mizigo wa anga John Lupembe amesema sababu ya kutumia ndege hiyo ni kutokana na ubora wa huduma unaotolewa na kampuni ya ndege ya Tanzania pamoja na uwezo wa ndege hiyo kuweza kubeba bidhaa zenye mahitaji tofauti.
Kama mnavyoona ni siku nyingine tena tuko na fursa hii ya kusafirisha mizigo. Toka tulipoanza huduma hii ya kusafirisha mizigo pekee, leo tuna mzigo ambao umetoka nchini India ukielekea nchi ya DRC Congo. Mzigo huu ni vaccination ambayo ni mzigo kutoka taasisi kubwa kabisa ya Umoja wa Mataifa UNICEF, ambayo sisi kama Air Tanzania tumekuwa na uzoefu mkubwa wa kubeba bidhaa kama hizi. Kipindi cha nyuma mizigo mikubwa kama hii ambayo ilikuwa ikija ilikuwa ikipata changamoto kwenda kwenye baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa hatutoi huduma. Lakini sasa baada ya kupata ndege hii ya Boeing 767 ambayo ni ya mizigo tu pekee, imetoa fursa sasa kwa sisi kuweza kubeba mizigo mikubwa kama hii ambayo inahitaji kwanza uharaka wa kufika, pia inahitaji kuwa na temperature control kwa sababu hizi ni vaccination, zinahitaji special care na uhifadhi ambao zitaweza kufika destination ikiwa na ubora ule ule. Lakini pia tunajipanga kufungua safari yetu ya kwenda India, China na nchi za jirani, kwa mfano DRC. Lakini vile vile kutokana na uwepo wa ndege hii pia tunaendelea kutoa huduma za chata kwenye maeneo yote duniani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau waje watumie fursa hii, kwa sababu ndege hii ipo, ina uwezo wa kuruka moja kwa moja bila kutua kwa muda wa masaa 10. Tunawakaribisha sana wadau wa Tanzania wenzetu, muje mtumie fursa hii ambayo serikali ya awamu ya 6 imejikita sasa kuhakikisha kwamba inaimarisha shirika la Air Tanzania kuhakikisha linaendelea kupaa.
Tupo kwenye maandalizi ya mwisho, tunapakia mzigo wetu ambao ni vaccinations ambao tunapeleka Kongo. Tunategemea kutumia masaa 3 na dakika 15 kuelekea Kinshasa. Tukitoka hapo tunaelekea Nairobi, ambayo tunategemea kuchukua mzigo ambao utakuwa unakuja Tanzania.
Air Tanzania wanatoa huduma za uhakika za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga, na mie kama mdau nimekuwa nikifanya nao kazi kwa muda, na kwa nafasi hii tena nichukue fursa kuwathibitishia na kuwahakikishia Watanzania ya kwamba huduma za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga ni nafuu, ni rahisi, mzigo utafika kwa wakati, mzigo utafika kwa usalama.
Shoprite.